Baadhi ya wajumbe kutoka Chama cha Mapinduzi na wengine kutoka jamii wanagoma kushiriki kwenye kamati kwa madai kwamba hawawezi kushinda hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni, wakidai kwamba walipwe posho.
Siku zote tumekuwa tukilalamika kama wabunge, lakini pia hata wananchi kwamba darasani wanafunzi wamebanana. Kwa hiyo jambo la msingi lilotakiwa kufanyika hapa ni kuhakikisha kwamba tunapunguza ule msongamano wa watoto madarasani. Lakini pia wananchi wamekuwa wakishiriki sana katika uchangiaji. Matokeo yake ujenzi unaendelea lakini kwa kasi ndogo. Kwa pesa ambazo tumezipata kama Ilemela tumepangiwa bilioni 1 na milioni 940. Mpaka sasa tumepokea bilioni 1 na milioni 840 kwa ajili ya madarasa 97. Tumezunguka leo katika shule 12 kwenye kata 8. Lakini ujenzi unavyoendelea uko katika hatua tofauti tofauti kila shule. Kuna ambao wanakwenda kwa kasi nzuri na spidi yao ya ujenzi iko nzuri. Nadhani nyinyi wenyewe mmeona kuna ambao tayari wameshapaua, kuna ambao wako kwenye renta, kuna ambao bado wako kwenye foundation, kuna ambao ndo wamepandisha kama tofali 6 7 hivi. Kwa hiyo ile kasi ya ujenzi bado haiendi vizuri katika baadhi ya kata. Na kinachofanya wasiende vizuri, kumekuwa na malumbano na mvutano ambao hauna sababu. Kuna kata moja tumekwenda, kamati iliyochaguliwa na WDC, kiongozi mmoja tu kaamua kubadilisha, kaweka watu ambao anawataka yeye. Matokeo yake wako nyuma katika ujenzi ukilinganisha na maeneo mengine. Lakini sehemu nyingine tumekuta wajumbe wanasusa, hawataki kuja kufanya kazi. Matokeo yake kazi zinachelewa na maamuzi yanakuwa yanafanywa na mkuu wa shule ili kuhakikisha kwamba kazi ziende. Sehemu nyingine tumekuta wale wajumbe wanaotakiwa kusimamia hawataki kufanya kazi kwa sababu hawapewi posho, kitu ambacho mwongozo unaonyesha wazi kwamba pale hakuna posho. Lakini kuna wengine wamekuwa wabunifu zaidi. Kwa pesa ile ile waliotolewa sawa sawa kwamba milioni 20 jenge darasa pamoja na madawati, wamejiongeza zaidi, wamejenga madarasa lakini wakaongeza na ofisi za walimu kwa pesa ile ile iliyotolewa.
Kamati zote zinazohusika na shughuli za ujenzi katika kata zote, naomba waendelee kuwa na ushirikiano wa kutosha, kwa sababu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan fedha hizi alizozileta kwa nchi nzima na kwa manispaa yangu ya Ilemela, nasema huu ni ukombozi mkubwa sana ambapo hapo nyuma haikuwa hivyo. Naomba nipongeze Mheshimiwa Rais na timu yake na msaidie kule bungeni kule kwa serikali kuu. Kazi inakwenda na sisi tunaahidi kwa manispaa ya Ilemela kwamba fedha hii tutasimamia kwa nguvu zote zetu na akili yetu yote na jasho letu lote, na tukigundua kuna mtu anataka kuipokonya hela hii ya serikali, na hatua za kisheria zitachukuliwa. Lakini hadi sasa hatujapata hata mtu mmoja ambaye anakwenda kinyume na taratibu. Lakini katika kamati mbalimbali tumeona kuna migogoro michache michache ambayo haijawa na madhara sana, na tunazidi kuwapa elimu katika maeneo.